Habari wapendwa, The Palm Wine Drinkard Part 2, mko na yule yule mtafsiri wenu wa vitabu Dan Rapper. Kitabu chenye visa vya kutisha, visa mbalimbali na mafunzo mengi. Tukiendelea na part 1, hebu tupate feedback kidogo kuhusiana na part 1. Part 1 tunaona binti anaendelea kumfuata kijana handsome mwenye rangi ya kuvutia, urefu height 5.5, mwenye mavazi ya gharama, inasemekana ni dola milioni 2 ya mavazi yake. Binti akiwa anamfuata kijana pori kwa pori, msitu kwa msitu, milima na mabonde. Kijana anafika sehemu, tunaona anafanya kitu ambacho binti hakukitarajia. Maskini wa Mungu, alishika mguu wake wa kushoto akaurudisha kwa mwenye nao. Ina maana gani? Kumbe kijana kiungo hicho hakikuwa cha kwake, ni kiungo ambacho aliazima. Kitabu kinatuambia alifanya rentage money, yaani hicho kiungo alikilipia maana yake. Kwa hiyo tuna maana gani? Huo mguu ambao alirudisha haukuwa wa kwake. Tunapata funzo kubwa sana hapa. Akafuata hatua kwa hatua, akashika mguu wake wa kushoto, mguu wake wa kulia, akaurudisha tena, akalipa hela. Maskini wa Mungu. Hayo yote huyo binti alikuwa anashuhudia, lakini hakuwa na nafasi. Curious Creatures alimwekea msimamo, ni lazima aendelee kumfuata. Acheche, ni inatisha na kusikitisha si. Hatua kwa hatua anaendelea. Maskini wa Mungu anashika kiuno chake, anakirudisha pia kwa mwenye nacho, analipa fedha kwa muhusika wa kiuno, anatoa pia mkono wake wa kushoto na kulia, anarudishia. Ale ase. Sasa unafikiria huyo handsome kijana ambaye alikamilika, alikuwa mtanashati, alibakiwa na nini sasa? Kama viungo nilivyovitaja alivirudisha na kuvilipia na hela. Tupate funzo hapa wadada, tupate funzo pia. Wakati huo wote kijana amerudisha viungo hivyo, ikafika stage akarudisha hata kiwiliwili chake. I say, huwezi kuamini, kijana alibakiwa na shingo na kichwa tu, kitu ambacho kilimsikitisha binti. Akatamani sana arudi nyumbani kama ambavyo alivyokuwa anaishi mwanzo. Unajua aisee, kuna wakati mgumu unaopitia unatamani bora ingekuwa jana, lakini kwa binti ilikuwa ni njia ambayo haiwezekani kwake, maskini wa Mungu. Sasa vuta picha, kijana alitembeaje kama hakuwa na kiwiliwili na safari ilikuwa inaendelea pori zito? Kijana tunaambiwa alianza kucrawl kama chura, yani alianza kurukaruka, akaanza kuruka, hatua zake zilikuwa zinatembea kwa kuruka. Maskini wa Mungu, ilisikitisha sana. Binti alitamani kurudi, lakini kijana alimwambiaje? Kwa Kiingereza naweza nikasema, "I had told you not to follow me before we branched into this endless forest which belongs to you terrible and curious creatures. But when I become a half-blooded, incomplete gentleman, you wanted to go back. Now that cannot to done. You have failed, even you have never seen anything yet. Just follow me." Yaani tunaweza tukatafsiri vipi kwamba ulikuwa unanifuata wakati nimekamilika na ulikuwa unanipenda, saa hizi nimekuwa incomplete man, unaanza kukataa na umeshaingia katika mji wa Curious Creatures, therefore huwezi kurudi, lazima unifuate ujue mwisho ni nini. Binti akiwa katika wakati mgumu sana, wakati wa kutisha, wakati wa kusikitisha. Alala, sijajua ungekuwa ungefanya nini. Tupate somo hapa. Hiki kitabu kimetungwa na mwandishi wetu Amos Tutola ili tujifunze. Je, part 2, part 2 inaendeleaje? Kama ambavyo nilisema, binti alikuwa katika wakati mgumu sana, pori kwa pori, msitu kwa msitu, wakiwa wanatembea. Walipofika karibu na makazi ya Curious Creatures, Curious Creatures Alirudisha ngozi kwa mwenye nayo, yaani manake hata shingo na kichwa alichokuwa nacho ngozi aliazimia. Kwa hiyo alirudisha, akabaki fuvu kama fuvu, yaani alibaki fuvu ya kichwa. Binti hakuwa na namna, kwa sababu ya uoga wa kumwogopa yule creatures, alitakiwa amfuate. Wakati safari ikiendelea, creatures aliingia kwenye shimo ambapo lilikuwa ni shimo la mafuvu tu. Binti naye hakuwa na namna, ilibidi aingie pamoja na yule curious creatures. Alipofika ndani ya lile shimo, maskini wa Mungu, shimo lilitawaliwa mafuvu na ambao walikuwa wanaishi humo. Ile wakati anafika tu binti humo ndani, walimvisha taji ambayo imeitwa kama kori. Kwa Kiswahili tunaweza tukaita alivishwa taji, yaani kululu. Hilo taji lilikuwa limevishwa, limezungushiwa kamba ambalo tunaita ni kululu, yaani taji la kululu kwa Kiswahili. Na alipewa kiti cha kukalia. Hicho kiti hakikuwa cha kawaida. Hicho kiti kilikuwa ni chura. Chura ambaye alikuwa ni mkubwa, na walimweka kama kiti cha huyo binti. Kwa hiyo binti alikaa kwenye chura mkubwa huku amevishwa taji linaloitwa kululu. Hapo hapo yule kijana handsome ambaye ni Curious Creatures aliendelea katika shughuli zake. Kwenye kitabu amesema ni nyuma ya shimo, na binti aliachwa hapo akivishwa hilo taji la kululu na aliachiwa ulinzi. Mlinzi wake alikuwa ni fuvu, yaani fuvu kama fuvu wengine. Kwa hiyo fuvu alikuwa akimlinda binti. Wakati binti anaendelea kukaa hapo, alitarajia labda atoroke, lakini kumbe lile taji alilovishwa lilikuwa linapiga kelele mno. Wakati anaondoka tu, taji lilipiga kelele na kelele zilikuwa zinafika umbali hata wa miles 4. Kwa hiyo lile fuvu ambalo lilisinzia wakati huo linamlinda lilishtuka na kumshika tena. Binti, kumbuka, hakuweza kuongea wala kupiga kelele kwa sababu lile taji alilovishwa lilikuwa lina uwezo mkubwa mno wa kumfanya yeye akae kimya, wa kumfanya asiwe na uwezo wa kufanya chochote kile, ila mradi akae tu kama ni mtu ambaye hajitambui. Basi bana, upande wa pili kwa mzee, yaani baba yake na binti, anamwambia PalmWine Drinkard kwamba wewe ulijiita ni the father of gods who could do anything in this world. Kwa hiyo sasa naomba mrudishe binti yangu, naomba kanitafutie binti yangu ili umrudishe hapa nyumbani aendelee kuwa nasi. Kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwa PalmWine Drinkard. Akipata historia ya binti ni alitoweka katika mazingira ya kutatanisha sana, lakini hakuwa na namna kwa sababu alishajisifia, alitakiwa afanye hivyo. Alikubali na akajitolea kwa sababu aliamini ana nguvu ya juju, hiyo nguvu ambayo inamfanya yeye aonekana ni mtu mwenye nguvu na kugundua vitu vingi sana. Basi alianza kwenda katika lile soko ambalo binti alipotea, ili akafahamu huyo binti alipotea katika mazingira gani, au akamfate mtu ambaye alimchukua huyo binti. Kutokana na nguvu ya juju alikuwa nayo, aliwafahamu watu wa aina mbalimbali katika hilo soko, alifahamu uwezo wao na vitu mbalimbali vya watu hao katika hilo soko. Basi alianza kujongea saa 9 kamili kuelekea katika hilo soko ambalo binti alipotea. Mara baada ya kufika hiyo saa 9 kamili katika hilo soko, yule complete man, yani yule curious creature alifika naye katika hilo soko. Moja kwa moja PalmWine Drinkard alimfahamu kwa sababu alimwona kijana ambaye ni mtanashati, kijana ambaye ni handsome, mwenye mwili wa kuvutia, mwenye rangi ya kuvutia, mwenye urefu wa 5.5 kama ambavyo binadamu wa kamili anavyokuwa. Kwa kweli alipomwona huyu curious creatures alivyovutia na mavazi ya gharama, yanasemekana alivaa mavazi yenye gharama ya dollars 200. Kwa kweli alisema hata angekuwa yeye ni binti angemfuata.
Kwa sababu huyo kijana alikuwa na vivutio vya kila namna, kwa rangi, mavazi na hata umbile lilikuwa nao lilikuwa linavutia sana. Ilifika wakati Palm Drinkard alitamani naye angekuwa kama Creatures, yani awe kiumbe wa kuvutia, awe handsome kama awe mzuri kama huyo Curious Creatures. Hapa sasa tunapata fundisho vijana, usione mahandsome wanaovutia na wadada usione warembo wanaovutia, huwezi jua siri ya uzuri wao ni nini. Kwa hiyo jikubali, hata kama una sura ya mjomba au kama brother una sura ya mjomba, pia kama mrembo una sura ya mjomba, jikubali, jione wewe ni wewe, usipende kuwa kama mwingine, kwa sababu hujui yeye ana nini au yeye kwa nini yuko hivyo. Tukiendelea, tukiona The Palm Drinkard akitamani kuwa kama huyu Curious Creatures kwa sababu alivutiwa naye sana. Anasema alikuwa ni kijana ambaye ni mzuri, ambaye kila mmoja akipita huyo kijana lazima amkodelee macho. Lakini yote kwa yote alijipa moyo kwa nguvu ya juju aliyokuwa nayo kwamba huyo Curious Creatures hakuwa ni mtu wa kawaida, kwa hiyo alijikubali. Basi wakati wa saa 10 kamili ulipofika, soko likafungwa, na soko lilipofungwa, The Palm Drinkard akaanza kumfuatilia. Alimfuatilia yule Curious Creatures. Ulikuwa ni wakati wa Curious Creatures kutoka katika soko na kurudi kule porini anakoishi. Basi Palm Drinkard alianza kumfuatilia. Waliachana umbali wa miles 12. Yaani Curious Creatures akiwa mbele, basi Palm Drinkard alikuwa nyuma kwa miles 12. Wakati akimfuata yule Curious Creatures alikuwa anatembea akiangalia nyuma, lakini Palm Drinkard akajua kwamba kutokana na angalia nyuma, kwa hiyo anaweza akambaini kwamba kuna mtu anamfuatilia. Hapo hapo akatumia nguvu ya juju kujibadili kuwa mjusi. Wakati akiwa mjusi, alimfuata hatua kwa hatua katika pori nene, msitu mnene wa kutisha. Palm Drinkard alimfuatilia yule kijana. Kama kawaida ya Curious Creatures, viungo vyake vyote alirudisha kwa viumbe vingine kule pori. Kwa hiyo akabaki fuvu kama fuvu, na alipowasili katika shimo lake, aliingia katika lile shimo, na kwa sababu Palm Drinkard alikuwa ni mjusi, basi akafuatana naye mpaka kwenye shimo. Wakati huo Curious Creature, yaani yule kijana handsome ambaye amekuwa fuvu, alipoingia katika lile shimo akaenda moja kwa moja kwa yule dada aliyemfunga kule shimoni, yaani yule mrembo sana. Basi Palm Drinkard akaona kumbe, aha, huyu dada amefungwa huku. Kwa hiyo alichopanga yeye ni kuondoka naye moja kwa moja. Wakati huo wote anaona yule dada alivyofungwa, basi akajitahidi amchukue yule dada aondoke naye. Yaani kwa sababu Curious Creatures alirudi katika kazi yake nyuma ya shimo. Kwa hiyo pale alikuwa na mlinzi mmoja tu ambaye naye alisinzia. Basi Palm Drinkard akamchukua yule dada ili aondoke naye. Wakati anamchukua, kumbe alikuwa amefungwa ile kululu au lile taji ambalo lilikuwa linapiga kelele sana. Kwa hiyo wale wote walikuwa kwenye kazi, mafuvu mengine yote yakashtuka na kuja pale. Walipofika pale, Palm Drinkard alikuwa chini ya ulinzi. Yaani alikuwa chini ya ulinzi. Moja kwa moja wakashika ile taji nyingine wakamvisha Palm Drinkard. Je, Palm Drinkard amevishwa sasa? Anategemea kuvishwa ile kwa sababu alikuwa ni jirani sana. I say, kumbe hakuvishwa ile taji. Palm Drinkard alijibadili kuwa hewa. Kwa alivyojibadili kuwa hewa akatoweka. Mafuvu walitazama huku na kule, kule na huku, lakini hawakufanikiwa kumwona. Walikaa ndani ya saa moja labda kumsubiria atarudi, lakini hakurudi. Wakajipa moyo kwamba ameshatoweka na ameshawakimbia. Yale mafuvu mengine yalirudi tena kazini kwake. Baada ya muda kadhaa, Palm Drinkard alirudi tena shimoni katika hali ya kimwili.
Akamchukua binti. Alipomchukua binti tu, zile kelele zilijirudia tena kupiga. Kwa hiyo mafuvu yote yaliyokuwa kazini yakarudi na kumkimbizia. Wakati wanamkimbiza, Palm Drinkard alijitahidi kukimbia na binti, alifukuzana na binti, lakini kelele zilipiga mno na wale mafuvu walikuwa na kasi za ajabu. Hatimaye yale mafuvu yalimkaribia jirani kabisa, yaani walikuwa jirani kabisa. Kama kukamatwa, basi wakati ulikuwa ni huo. Alipoona wanamkaribia, alitumia tena nguvu yake ya juju, alibadili mdada kuwa kama hali ya paka, yaani alibadilisha mdada kuwa kama paka mdogo sana. Pia na yeye akajibadili kuwa ndege. Yule mdada alichukuliwa, ambaye alibadilishwa kuwa katika hali ya paka mdogo, akawekwa mfukoni kwa yule ndege, yaani Palm Drinkard akawa ndege, akamchukua huyo mdada na akaanza kupaa naye. Wakati huo kelele za ajabu zilipiga mno. Kwa hiyo wale mafuvu walisikia tu kelele, kwa sababu alikuwa amepaa naye juu, wakashindwa jinsi ya kumfuata, na kelele zile ziliwachanganya. Wapi yule Palm Drinkard amekimbia na mdada. Walighadharika sana, walipata hasira, hasira kubwa sana, hasira kubwa sana, lakini hawakuwa na jinsi. Wakati huo anapaa na yule dada, kelele ziliongezeka. Alijaribu labda azuie hizo kelele, lakini ilishindikana. Moja kwa moja walifika mpaka nyumbani. Walipofika nyumbani, kelele zilikuwa za kuzidi sana za ile kululu, lakini Palm Drinkard alijaribu kuzizuia hizo kelele, labda akasema akate ile taji aliyovishwa, lakini haikuwezekana. Palm Drinkard akapata picha kwamba siri pekee ya kukata ile taji iko kule shimoni alikotoka. Lakini vyovyote vile, yule baba ake binti alimshukuru sana na alipongeza sana na kusema kwamba Palm Drinkard ni kweli is the father of gods who could do anything in this world. Kwa hiyo alishangiliwa sana, alipewa pongezi ya hali ya juu. Lakini japokuwa pongezi zote alipewa, yule dada hakuwa na uwezo wa kuongea wala kula, na kelele zilikuwa zinasumbua nyumba nzima. Lakini yule mzee baada ya kugundua hilo akasema, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye anaweza kufanya kila kitu, basi naomba huyu binti aweze kuongea, pia umtoe hii taji. Lakini hakufanikiwa kufanya hivyo kwa kuwa siri zote zilikuwa kule shimoni. Palm Drinkard alifikiria kurudi shimoni ili akaweze kugundua siri za ile taji. Alifikiri, mimi ndo nilimchukua yule binti, nitarudi vipi kule shimoni? Mimi si nitauawa na vile viumbe vya ajabu? Je, maisha yangu yako hatarini sana. Lakini hakuwa na jinsi, kwa sababu alishajisifia, alitakiwa arudi. Wakati anarudi, alipokaribia shimoni, yaani katika msitu mzito na kulikuwa kunatisha sana, alitumia nguvu ya juju tena akajibadili kuwa mjusi, akapanda katika mti mrefu uliokuwa jirani na shimo. Alipokuwa kule juu kama mjusi, aliyatazama katika lile shimo, lile fuvu ambalo lilikuwa kuu katika lile shimo, yaani yule ambaye anajibadili kuwa handsome, akatoka katika lile shimo akiwa ana hasira sana. Wakati ana hasira sana, alichuma jani pale nje, jani la kushoto akatupia upande wa kulia wa mkono wake, na jani la upande wa kulia akatupia upande wa kushoto wa mkono wake. Halafu akatamka maneno haya kwa Kiingereza akasema, "As this lady was taken from me, if this opposite leaf is not given her to eat, she will not talk forever." Yaani akimaanisha kwamba kama huyu binti alichukuliwa kwangu, basi hili jani langu la upande wa kushoto na lutupia upande wa kulia litamfanya binti asiongee, na upande wa kulia kwenda upande wa kushoto litamfanya binti asiweze kula milele. Na hakila haya majani ndiyo siri pekee ya kumfanya binti Aweze kuongea na pia aweze kula, kitu ambacho Palm Wine Drinkard juu ya mti kilifanya agundue siri zote. Akashuka juu ya mti. Aliposhuka juu ya mti, akachukua yale majani aliyotupa Curious Creature, akarudi moja kwa moja mpaka nyumbani, akachemsha. Alipochemsha yale majani, akampa binti anywe. Binti alipokunywa tu akaanza kuongea na ile taji ya kululu alilovishwa ikaanguka pale pale. Basi bana, hakukuwa na jinsi. Yule mzee alimchukua binti na kumwozesha kwa The Palm Wine Drinkard. Kwa hiyo binti akaozeshwa kwa Palm Wine Drinkard, na yule binti akawa ni mke pekee wa Palm Wine Drinkard. Ni furaha iliweje, umemsaidia binti tu na kuozeshwa hapo hapo. Alafu wadada wa siku hizi wanasomeshwa mpaka chuo kikuu, wanajifanya kwamba wanamwacha mume wa mwanzo. Hii ni hatari sana bana. Hapo hapo The Palm Wine Drinkard akaendelea kuishi na mzee wa binti na binti yule kama mke. Pia waliishi kama familia ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6, The Palm Wine Drinkard akasema, mzee, nimekaa kwa muda mrefu sana hapa na lengo langu kubwa ni wewe kunionyesha tepusta wangu yuko wapi. Kwa hiyo miezi 6 imeshatosha, naomba unionyeshe tepusta wangu ili niweze kurudi nyumbani. Mzee akasema, hapana, subiri nitakuonesha tepusta wako, halafu utaweza kuondoka naye. Wakati huo mzee anasema hivyo, alikuwa anafikiria akimpa tepusta au akimrudishia tepusta wake wa mwanzo, huyu kijana ataondoka, na akishaondoka inaweza kawa ni tatizo kwao, labda wale Curious Creatures wanaweza wakamfuata pia, kwa itakuwa ni hatari kwao. Kwa alifikiri sana kuhusu hilo. Basi The Palm Wine Drinkard aliendelea kuishi katika nyumba hiyo ndani ya miaka mingi sana. Ilipita kama miaka 3.5 hivi, alianza kujitengenezea pombe yake mwenyewe. Wakati huo anaishi ndani ya miaka 3.5, mke wake Palm Wine Drinkard ambaye ni binti mrembo sana, kidole chake kilivimba mno, naweza nikafananisha kilivimba mithili ya jipu katika kidole chake. Lakini cha kustaajabisha na cha kushangaza, kile kidole kilivimba, lakini kilikuwa hakina maumivu yoyote. Sasa kwa nini kilivimba na kikawa mfano wa jipu halafu kilikuwa hakina maumivu? Hiki kilikuwa ni nini? Ni kitu cha kutisha sana, kwa sababu Palm Wine Drinkard alikuwa anajitengenezea pombe yake mwenyewe huko kijijini, yaani kwa sababu hapo alipokuwa anaishi walikuwa wanaishi katika mji mdogo sana. Kwa hiyo ili Palm Wine Drinkard ajitengenezee pombe yake alikuwa anaenda kijijini kidogo. Wakati anajitengenezea pombe yake huko kijijini, mpenzi wake au mke wake alitoka nyumbani mjini, alimfuata mume wake Palm Wine Drinkard huko kijijini. Wakati mke wake amefika kijijini katika shamba ambalo Palm Wine Drinkard anatengeneza pombe, alianza kumsaidia kutengeneza pombe sambamba na mme wake. Wakati huo wote wanatengeneza pombe, kile kidole kilichovimba kwa binti kilipasuka. Kilipopasuka, aisee, cha kushangaza, alitokea mtoto mdogo aliyezaliwa kutoka kwenye kile kidole. Mme wake alistaajabu sana. Kwa nini mimba itungwe kwenye kidole? Kwa nini hii mimba itungwe kwenye kidole wakati mabinti wengine na wanawake wengine mimba inatungwa tumboni na anajifungua? Kwa nini kidole kizae mtoto? Ilikuwa ni kitu cha hatari sana kwao, walistaajabu sana, lakini hakukuwa na namna. Kidole kile kilipasuka na kutoa mtoto wa kiume. Huyo mtoto alikuwa na urefu wa heiti 3, yaani alikuwa ni mtoto mrefu ambaye ana uwezo hata wa kutembea. Baada ya huyo mtoto kuzaliwa hapo, moja kwa moja akaongea, yaani aliongea kwa lugha kwa Kiingereza naweza nikasema, alisema do you know my name? Alimuuliza hilo mama yake swali.
Mama yake akamuuliza akasema, "Hapana, sikufahamu jina lako." Mtoto akajitambulisha, "My name is Zurjir." Yaani mtoto amejitambulisha na kujiita jina lake Zurjir. Yaani kwa Kiingereza tunaweza kasema Zurjir ina maana Jason who would change himself into another thing very soon. La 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 la, ni kitu kinachostaajabu staajabisha sana, ni kitu kinachostaajabisha sana jamani. Mtoto anajitambulisha kwa jina Zurjir. Baada ya kujitambulisha akaongezeka urefu tena. Alipoongezeka akachukua ile pombe aliyokuwa anatengeneza wazazi wake akanywa yote. Ninaweza nikasema kama lita 5 hivi alikunywa yote, yaani alikunywa pombe yote yule mtoto. Walistaajabika sana, wakasema hawana namna, inabidi wamkimbie huyo mtoto. Sasa watamkimbiaje? Na ni mtoto ambaye anasema anaweza akabadilika kuwa kiumbe chochote kile. Walijawa na hofu sana, Palm Drinkard na mke wake. Wakati wanajawa hofu kubwa sana, mtoto alitamka pale pale, "Naomba turudi nyumbani mjini, turudi nyumbani mjini, nimechoka." Walipoona wanastaajabu, yeye moja kwa moja akaanza kurudi njia inayoelekea mjini kwa wazazi wake. Wakati wakielekea njia inayoelekea kwa wazazi wake huko mjini, basi Palm Drinkard na mke wake hawakuwa na jinsi, wakaanza kumfuata njia mguu kwa mguu. Mtoto aliyotangulia kwa umbali mrefu sana, hakukosea hata nyumba. Akafika nyumba ya The Palm Drinkard na familia yake, akaingia ndani moja kwa moja, akakaa kwenye kiti na kupumzika. Alipokaa kwenye kiti na kupumzika, alikuta chakula juu ya meza. Yule mtoto alikula chakula cha watu wote katika ile nyumba. Alipokula chakula cha watu wote pale katika ile nyumba, basi walialika watu ili waweze kumwondoa yule mtoto. Wakati wanamuondoa, ilishindikana kumwondoa. Waliongeza nguvu zaidi ya watu 100 ili waweze kumwondoa yule mtoto, lakini mtoto alikuwa na nguvu sana, walishindwa hata kumwondoa, ila aliwapiga watu wote 100 wakachoka, wakachakaa. Tunaona mtoto Zurjir amekuwa na nguvu za ajabu. Amekuwa ni mtoto mwenye nguvu kupita hata baba yake, mwenye uwezo wa kuwapiga hadi watu 100. Akikaa kwenye kiti hauna nguvu hata ya kumsukuma ili akanesa. Ni mtoto ambaye amekuwa ni wa ajabu sana, mtoto mwenye nguvu za ajabu, lakini anazitumia vibaya, lakini analeta madhara katika jamii yake. Je, Zurjir ataonekana vipi? Naomba tuishie hapo part 2. Je, part 3 nini kitaendelea? Zurjir atafanya mambo mangapi katika jamii? Ataidhuru vipi jamii? Naomba niishie hapo. Mlikuwa na mimi Dan Rapper katika tafsiri ya kitabu ya The Palm Wine Drinkard. Tutakuwa pamoja pia part 3. Napatikana kwa namba 0620 11 92 51. Asanteni sana.